Kwanza unavyosikiza ile albamu, acha hizi nyimbo kwanza ambazo nyinyi mmeshazisikia.
Yes.
Masikio yako tegeshe kwenye zile nyimbo saba
Sasa sijawahi kusikika popote.
zile saba au nane zile. Hebu sikiliza zile ngoma. Hebu sikiliza ngoma Haleluya. Oya. Acha babu. Acheni yule Makonde afanye yake. Acheni wasulubu. Hamjui kuimba mziki. Baba, kuna kitu kimoja kinaitwa personal trainer.
Tena. Wazee wa gym, wazee wa gym.
Ile tunaenda kuchukua tuzo tena kule kule.
Ah, kwa hiyo ushaitabiria.
Tayari ile nyingi.
Eh?
Sasa wazungu wanaicheza huko. Gym.
Shaanza kuishi nayo.
Makonde anakuambia leo ni siku ya nini, leo ni siku ya nini. Oya. I say. Wakisikiliza Best Woman. Inatosha. Kuna kitu kinaitwa mama yangu. Wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu.
Mama hiyo.
Baba, kapakueni albamu. Sio mimi napiga kelele tu hapa mnamsikiza Dingano tu. Pakueni albamu. Yaani tutavukaje kwenye hili soko? Akaja kuchanganya udambu udambu. Unajua udambu udambu? Unadambua hapa, unadambua hapa, unadambua hapa, ukiweka kitu kimoja inapepea. Kila msanii sasa hivi anaimba Kiingereza. Kila msanii sasa hivi ukutana naye ya yo yo ya yo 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 yo. Unajua yaje fanya swaga nyingi za Kiingereza. Kipindi hicho ilikuwa hamna. Makonde.
Makonde.
Hebu nikuulize wewe. Diamond ana albamu ngapi mpaka sasa hivi?
Sijui ni mbili na najua kuna A Boy from Tandale na Mbagala, sijui kama sikosei.
Ana albamu hizi na EP
Na EP moja.
4. Si unanielewa?
Ndio.
Ana miaka zaidi ya 17 kwenye game. Ana albamu 2 na EP 1. Wewe unawadanganya vipi wewe msanii mkubwa watu?
Na mbele albamu ina mata sana. Sana sana.
Ulaya waangalie single. Ulaya wanaangalia albamu. Una ushawishi gani, una nguvu gani kwenye albamu, umefanya kitu gani, albamu yako ina namba gani? Show zako unapigaje, unafuatilia kimoja baada, unavaaje? Haya, Mwambino. Kwa nini mpaka leo ana albamu 2 na EP 1? Anaogopa nini?
Au labda amewekeza nguvu zaidi kwa wasanii wake. Meja
Hapa tuko na Mwambino na Harmonize. Hamna Ibra wala wasanii wengine. Tuko na Hawa.
wawili.
Huyu sasa mwanawe mtoto wake ndo baba na mama tunaweka pale.
Yeah.
Harmonize hii albamu yake ya 4 ana miaka 5 kwenye game, maana yake miaka 6, mwaka mmoja kujitafuta alivyotoka kule. Miaka 5 kwenye kazi.
Bado anasema kabla mwaka hujaisha kuna nyingine.
Ana albamu moja anadaiwa, bado moja, tunamdai moja. Sasa hiyo albamu hiyo inayokuja hiyo ndio huyo Nicki mtamsikia huko. Babu Shumuda mtamuona huko. Mavala sijui mtamuona huko. Burna Boy mtamsikia huko. Davido mtamsikia huko. Alista mpaka namaliza albamu yenyewe sasa.
Na nitaka nikuulize hilo swali kwamba sawa hii albamu imetoka au tulitarajia hizo collab, lakini tumeona design kama humu ameonyesha uhalisia wake mwenyewe sana, kwamba nadhani ile maana uliyoisema mwanzo kwamba tembeleeni mje muone Bongo Flava, unadhani ni kweli ameamua kuwaonyesha watu wa nje kwamba Bongo Flava inaimbwa hivi kwenye hii albamu mpya?
Yeah. Ungemuelewaje Visit Tanzania, Visit Tanzania, si ndio bana? Alafu muone Nicki Minaj. Ungemuelewaje? Angekuwa amechanganya hapo mafuta na maji. Ungemuelewaje kwenye albamu angekuja Babu Shumuda au Mavala? Ni vitu viwili tofauti. Hao wana albamu yao ya dunia. Hii albamu hii ni ya Afrika. Visit Bongo. Njoo na musikilize mziki wa Tanzania, asili zake. Na ndio maana umeona kila nyimbo uliyosikia mle ndani Intro. Mtoto labda analia. Yeah, yeah, yeah. Au sio bana? Yaani nyingine utamsikia Masai kama yeah, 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 yeah. Unajua zile ni kama watu Masai. Unajua zile? Nyingine una kama mvua.
Kiasi.
Yaani vitu fulani vya asili asili hivi. Sometimes kama mvua inakuja. Sikilizeni albamu vizuri nyinyi. Mnasikiza albamu mpaka kwenye dadala, utaelewa nini? Kaa nyumbani umetulia, weka madude yako humu au weka pale kwenye sound yako, sikiliza albamu vizuri. Utajua Harmonize kafanya kitu gani. Kila kitu kinasikika, twin, ala, beat, vionjo, vitu vya asili, yani kila kitu kinaonekana. Sasa angemweka Nicki Minaj mngemuelewa? Albamu mpaka sasa hivi ndio ambayo inatafutwa kwenye mitandao kuangaliwa sana. Imeshika namba hii. Imetoka leo saa 6.
6 usiku.
Maana imetoka leo sio jana. Saa 6 si usiku ya pili.
Hajamaliza hata masaa 12, masaa 24.
Siku haijamaliza bado.
Namba moja tayari.
Inavuruga huko. Baadaye yule mchawi vipi? Acheni mademu, acheni pombe, acheni starehe, kaeni ndani, mfunge mlango, andika mziki mzuri. Wewe kila siku kwa kidimbwi tuna element utaimba mziki mzuri wewe? Ndio maana nyimbo zao chomeka chomoa. Huwezi kupata madini kama albamu ya Harmonize. Kuna kitu kimoja kinaitwa Boss. Kuna kitu kimoja kinaitwa Sijui.
Hapo sasa, hapo hapo meneja, twende mimi nichambulie we album, nataka nipate madini yaliyomo ndani ya album. Kwa mujibu wa maelezo ya meneja kama meneja boss. Kuna mwingine huko anaipenda Dia Mama, wengine kila mmoja amechagua la kwake. Unadhani tusikilize vipi kwa maoni yako wewe kama meneja?
Kwanza unavyosikiza ile albamu, acha hizi nyimbo kwanza ambazo nyinyi mmeshazisikia.
Yes.
Masikio yako tegeshe kwenye zile nyimbo saba
Sasa sijawahi kusikika popote.
zile saba au nane zile. Hebu sikiliza zile ngoma. Hebu sikiza ngoma Haleluya. Oya. Acha babu. Acheni yule Makonde afanye yake. Acheni wasulubu. Hamjui kuimba mziki. Baba, kuna kitu kimoja kinaitwa personal trainer.
Tena. Wazee wa gym, wazee wa gym.
Ile tunaenda kuchukua tuzo tena kule kule.
Kwa hiyo ushaitabiria.
Tayari ile nyingine. Sasa wazungu wanaicheza huko. Gym.
Shaanza kuishi nayo.
Makonde anakuambia leo ni siku ya nini, leo ni siku ya nini. Oya. I say.
Unadhani kupitia hii album inaweza ikathibitisha maneno yake Harmonize kwamba Bongo Flava inamuhitaji zaidi ili aweze kuitambulisha katika tuzo kubwa? Maana aliandika kwamba nimegundua taifa linanihitaji ili niweze kutambulisha muziki. Kupitia hii album nadhani inatosha kuelezea kile alichokisema.
Wakisikiliza Best Woman inatosha. Kuna kitu kinaitwa mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu.
Mama hiyo.
Baba, kapakueni albamu. Sio mimi napiga kelele tu hapa mnamsikiza Dingano tu. Pakueni albamu.
Maneno ya meneja Dingano, pakua album, sikiliza, uwe na comment. Hapo hapo meneja. Ni miaka 5 6 kasoro hivi tayari kijana na album 4 mkononi na tunatarajia ya 5. Hii ina maana gani? Ni uthibitisho kwamba ninyi kama Konde Gang nyimbo hamtafuti, tayari mna package ya kutosha, au ni ile bidii ya kujua kwamba mashabiki wananidai kitu gani?
Kwanza Harmonize anajua kuandika. Toka yuko Chitoli. Toka yuko Chafuni. Nyimbo nyingi za Uchafuni alikuwa anawaandikia yeye. Sio anavimba. Ameshakwambia hajaona anayeweza kushika wino. Yaani wino uko Konde Gang.
Hii vita ya wino
Hii vita ya wino ipo Konde Gang. Na hiyo haitabiriki. Hiyo haitabiriki. Kila siku naongea. Wakitaka mziki mzuri Vitamin Music, waende Konde Gang wagonge tu nganga nganga, watapewa madini. Harmonize mbona hana roho mbaya? Anawapa kidogo kichati kidogo cha mziki, anaendeni mkagonga hicho. Tunawataka hao wasanii, lakini sasa miziki yao mibovu.
Baba Levo kila siku anamsifia bosi wake, bosi wake anajua, bosi wake anajua, bosi wake anajua, bosi wake anajua. Sasa huko aliko anajisikiaje? Ile albamu ile.
Na dude kama hiyo.
Na anakwambia albamu mbili kabla mwaka hujaisha. Hiyo albamu ya pili inakujaje?
Exactly.
Kwa hiyo wabakishe maneno ya kuongea kwenye media. Wasilopokelopoke tu kwa sababu ya kusifia sifia ujinga. Sifieni vitu ambavyo viko mantiki. Unamsifia bosi hana chochote, unamsifia nini? Mwisho wa siku utakula nini wewe? Unamsifia bosi utumbo. Wasikilize hiyo albamu. Watajua Makonde anavyojiita yeye king kabahatisha au la. Alafu ajiiti yeye.
Mashabiki na watu
Mashabiki
wazee wa tuzo wenyewe.
wazungu kutoka Ulaya ndo wamempa yule.
King of Afro Bongo.
Si nani? Kwa hiyo mimi hapa tunapiga mstari tu. Wala wameshakwambia huyu ndo janti wa Afrika Mashariki na Kati. Pwi huyo. Ukatae ukubali kimpango wenu. Alafu wazungu walivyokuwa wauni wamemvesha na
Crown ya King. I said. Okay. Sawa sawa. Lakini hapo hapo Meneja Dingano, yes, album imeshafika sokoni na kiuhalisia tayari tumeshaishuhudia. Moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine binafsi ningependa neno moja tu, ni kitu gani ambacho wasanii wengine wanafeli ama wanafeli wapi mpaka kukusanya album kama ilivyofanikiwa kwa Konde Gang? Kwa sababu albamu 4 ndani ya miaka 5 sio kitu kidogo, sita kasoro.
Wasanii wa kibongo bongo wanaendekeza mapenzi sana kuliko kazi.
Kwenye mapenzi mwamba naye hatumwachi.
Chukua hichi. Angekuwa na feli angefika hapa. Harmonize mapenzi mapenzi, kazi kazi. Hivyo vitu vingemlevya mpaka sasa hivi ameshapotea kwenye muziki. Hawa watu wake unawasikia sasa hivi mtandaoni? Ameshakwambia nikishindwa kukuzungumzia tu unapotea kwenye game. Wewe unamsikia Kajala sasa hivi? Unamsikia Paula? Ama leo hana nguvu. Kwa hiyo Harmonize sio mgeni wa mapenzi.
Ana uzoefu.
Na ndo maana kwenye mapenzi yuko vizuri, kwenye kazi yuko vizuri.
Wanachanganywa hapo.
Lakini wao wanachanganya. Wewe mshikaji kanunuaje range maduka kibao? Mtu mwingine kasha pagao hiyo. Lakini range kaacha, duka kaacha na bado kasimama. Umeonga range duka la mamilioni. Wasanii wako washapagawa hapa. Wa Makonde wafeli kimpango huo babu, yaani wa Makonde wajifelisha wenyewe tu.
Lakini pia mnasifiwa kwamba mna roho ya msamaha.
Sisi tumefundishwa kuwa wastaarabu na huruma. Tumefundishwa ipo tu. Subiri, uwe na subra. Hivi kwa mambo aliyofanywa Harmonize mpaka sasa hivi anaitambulisha nchi kimataifa. Nani angeweza? Sio shafeli kibao tu hapa.
Ni moyo kabisa.
Wewe mwambie wenu kashafeli tayari. Anajikuta anashindana wasanii wake hawa hapa mjini. Hajavuka kokote. Hajamove on kwenye kitu chochote.
Lakini usisahau amewaambia kwamba hapendi kushindana na ninyi ama hapendi kushindana na wasanii wengine kwa sababu hata ile intro tu ya We Zombie ina hit kuliko hata nyimbo za wasanii.
Ana mpya. Yeye alisema anashindana kina Burna Boy, kina Wizkid, kina nani huko, mbona sasa hivi yuko hapa hapa mjini hapa? Eti wewe zombi. Wewe zombi sistukizi wewe. Na mpya bwana. Nimekuambia hivi, anahangaika, hajui pa kutokea wapi. Harmonize sehemu zote kaweka mishale na visu vya Kimakonde. Unapitia wapi wewe? Kila ukienda Nchale, ukirudi Nchale, ukirudi Nchale, ukienda Nchale.
Hapo hapo Meneja Dingano. Kisimama.
Mbona bado? Hii mpaka Januari.
Okay.
Kama kuna kidume atoe ngoma hapa aone.
Wakati.
So amemtambulisha msanii wao.
Asante. Nilikuwa nakuja hapo hapo kwamba watu walihofia kwamba Diamond Platnumz.
So alihofia yule msanii walisema wanamtambulisha mwezi wa kwanza. Walivyoona Harmonize kachukua tuzo Ulaya, upepo wote kuanzia Ulaya mpaka dunia mpaka Afrika mpaka Tanzania umeingia hadi nyumbani kwa Konde Gang, wakaona huyu mtoto huyu atatoka, huyu mtoto atatusulubu huyu. Hebu tupunguze upepo kidogo. Maana zile tuzo zile ziliwashtua sana wale jamaa. Pressure ziliwapanda kule juu. Mpaka wajikuta wanaongea vitu tofauti, wengine sijui hawezi kujaza, wengine sijui nini, wengine sijui nini, wengine sijui nini, mambo kibao.